Toka wapi sasa hizi?
Toka kukemea mapepo huko. Tumeona mkono wa Mungu.
Kazi sasa mnafanya saa ngapi huko kanisani kwenu?
Sasa watu sasa hivi wanateswa sana watu, mapepo
Unajua nyewe watumishi mimi siwaelewi sana nyie. Yaani muda wote uko smart tu. Sijajua kazi hiyo hata unafanya saa ngapi huko. Ah, nenda basi, nenda basi. Ah, kesho uwahi sasa.
Unapasha. Odia.
Mbona mnakuja nyie vipi?
Ah, sasa tena tulikuwa kupasha. Tulikuwa kuweka viungo.
Ah, kila siku nyie ndio mnachelewa kuingia, kila siku mnachelewa kuingia. Na wewe dogo umetoka wapi?
Ah, tulikuwa kupasha kuweka viungo safi. Unajua tena maisha bila kuweka viungo safi kuja mwili ukai.
Ah, mwanze kusali sasa.
Ah, mambo ya ibada achana nayo.
Mwanze mnakaa na mchungaji huko kila siku mnakuwa hauni bwana.
Mpira ndo kila kitu. Mpira ndo kila kitu. Mambo ya ibada achana nayo.
Mwanze kusali bwana.
Achana nayo mambo ya ibada.
Mwanze kusali.
Achana nayo.
Ah, ingia ndani basi. Ila sister mimi watu wako hasiwaelewi bwana.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kaka. Odi.
Eh, nani?
Mimi mwenyewe hapa.
Leo dogo mimi kila siku nakukataza bwana. Hapana bwana, rudi nje.
Kwa nini bro?
Kaa huko vipi? Unajua sister mimi watu wako bwana siwaelewi bwana.
Kwani kuna shida gani?
Amefanyaje huyo?
Si ni udogo bwana mcha Mungu kila siku.
Lakini kaka, mbona leo mimi sijachelewa?
Njoo muangalie bwana.
Jana mlisema nimechelewa na leo nimechelewa. Sasa tuna shida gani?
Na huyu paki baskeli yako pale kwanza upate maelekezo hapo.
Huyu dogo simuelewi yani.
Unajua?
Hizi nyumba.
Simuelewi yani.
Yaani
Yaani sister mimi dogo simuelewi kabisa yani, simuelewi.
leo moto unakuwakie jamani.
Sasa kwani mimi nimechelewa na leo?
Au umetoka wapi sasa hivi?
Mimi nimetoka mashineni na mnajua shida yote, kila siku mimi naambia umeme mnasumbua sasa hivi. Sasa leo umeme ulivyorudi, wamama kama wamejaa pale mashineni.
Ana wanaowai wenye umeme wanaukuta wapi wanaowai?
Jenereta je, kununua jenereta?
Nani?
Kwani si new
Sasa
Mna mafuta mwe generator.
jenereta?
umeme mnasumbua, umeme mnakata. Unapowaka umeme muda umeshaenda tayari. Imesha.
Ukikatika umeme jiongeze.
Huyu dogo apewe adhabu sister, apewe adhabu.
Sasa nijiongeze, kuna mama alikuwa amejaa pale mashineni.
Jiongeze ukikatika umeme.
Sister
Ndio.
Wamama
Kabisa.
unamlea sister huyu unamlea.
alijaa mashineni.
Ukikatika umeme jiongeze wewe.
Wamama alijaa mashineni. Sasa mimi ningeacha watu waende nyumbani bila kula na nyie.
Nunua jenereta hata kama mafuta yamepanda.
Sister si shida unamlea sana huyu dogo sister.
Lakini nyumba hii.
Leo sio hakuna cha kumlea.
Leo mimi nimewahi,
Leo lazima
Unamlea
mbona leo sijachelewa?
leo.
sana dogo, apewe adhabu bwana. Kama weka baiskeli hapo bwana.
Ai.
Watu wanacheza mpira wanachelewa kurudi, lakini wanaingia tu.
Tunavyoongea ungekuwa si sheria.
Hamna bwana, huyu dogo amezidi bwana, amezidi bwana.
Mimi nasaga watu,
Si sheria.
Mimi nafunga
Weka
nawasagia watu
geti.
kwanza baskeli, weka baskeli chini.
unga. Nyumba
Basi sister leo mbaki
Sasa
zingine bwana.
wote huko huko nje.
kwa taifa yako leo unalala hapa hapa.
Masharti ya kipuuzi tu nyumba zingine.
Umesikia? Leo yani unalala hapa hapa uingie ndani ili geti leo humu sio
Huyu dogo atoe
Masharti ya
kwako.
mahakamani. Si umesikia kesi ya Mbarikiwa
kishamba. Nyinyi
Ndio,
Mwakipesile?
mnaonezi.
nimesikia.
Apeleke mahakamani
Nyinyi mnaonezi.
Sasa hapa unachokifanya kuna ndio yule
kwa Ntumo, hakimu Ntumo.
Mnaonezi, nyinyi mnaonezi.
hakimu yule.
Hey.
Huo onezi.
Hebu simu niweka chini.
Mpeleke sister, mpeleke
Jana
Nishikie simu
mahakama kuu ya Mbeya.
sikia, dada sikia, dada sikia, dada
yangu, nishikie simu yangu.
Dogo apewe adhabu huyu.
sikia. Mimi nakuheshimu.
Sawa.
Mimi nakuheshimu. Kwenye nyumba mimi kila siku najitahidi kufanya kazi vizuri.
Unasemaje?
Leo nimeambia juzi nilichelewa kurudi na hapo. Umeme ulisumbua. Na leo umeme ulikata tangia asubuhi. Inafika jioni umeme ndo unawaka. Sasa wamama wa watu wamekuja pale na mahindi yamejaa tangia asubuhi, watoto wanalia chakula hamna.
Ah, dogo amezidi bwana, acha kutoa maelezo mengi bwana, dogo amezidi bwana.
Lakini mbona kaka Elia anacheza mpira kila siku anachelewa kurudi hapa muda mwingine ana.
Ah. Hamna, wale wanaenda kujenga afya, wanajenga mwili, mwili unajengwa na
Sasa
Sasa unajenga mwili, mimi niliyekuwa nasaga na anayecheza mpira nana na akili.
mazoezi.
asichezee. Kwani anaongea sana lakini?
Ah.
Kwani anaongea sana?
Naongea sana kwa sababu ni ukweli ninachoongea.
Alafu wasi kanisani kwao wanafundishwa nini? Wanajifanya wana ujasiri.
Mimi nachoongea cha ukweli, mimi nachoongea dada sikiliza.
Yaani nikikwambia
Kwanza kadogo kwenye kwanza kadogo
Kwa mfano,
nyamaza.
angalia hata ufupi. Kadogo afale kanajiamini.
sawa, sasa kwa sababu mimi mdogo ndo mnanionea.
Yaani
Bro, achaga mambo hizo.
Hamna bwana, dogo amezidi.
Bro umezidi na nyinyi.
Dogo amezidi
Yaani
Mmezidi na nyinyi.
bwana. Hapana, dogo
unajua yani wewe
Mmezidi na nyinyi.
amezidi.
kupona kwako ni kunyamaza.
Kama mtaki nikae kwenye nyumba yenu basi muongee, lakini nyumba
Hamna bwana, dogo amezidi.
Yaani hapa ungenyamaza angeisha kitambo.
si ya familia. Kwani mimi sio mwana familia?
Huyu apeleke mahakamani.
Nyamaza, nyamaza.
Mimi kwani mimi sio mwana familia?
Hakimu Ntumo. Ntumo huyo anamshughulikia Ntumo anamshughulikia ameisha.
Sasa haya nisikilize.
Na Dominic, chini ya Dominic.
Nikwambia kitu. Hii kesi haishii hapa. Habari za kuwa sheria kila siku unakuja unavyojisikia. Hii nyumba ina sheria yake.
Ya.
Kila mahali pana sheria zake.
Sawa, mimi najua. Mimi najua.
Naam.
Kwa taarifa yako sasa nisikilize. Naongea usiongee unapoongea. Kwa makini. Napoongea kwa kimya.
Sawa, sawa. Lakini nyinyi waonezi.
Kwanza
Kimya, sikia.
Na wewe kaka
kaa pale bwana.
Kwanza hapo hatuwezi kuwa tunaongea umesimama.
una
Kaa chini. Kaa chini. Kaa chini. Kaa chini. Yaani ni amri
Kaa hapo.
ama masharti haya.
chini, chini, sio kwenye baskeli, chini kabisa.
Kuchelewa tu kurudi nyumbani lakini
Jamani, nimesema kaa chini.
Dogo kazidi hapo bwana, jeuri.
mimi nilikuwa nawasagia watu nani unga, nilikuwa nawasagia mama mashineni
Wewe unajifanya ndo
Tusibishane.
unga.
Sasa huyu, yani huyu hapa dawa yake ndogo sana.
msamaria mwema, Isese nzima hiyo ndo msamaria mwema.
Kesi yake sikia, kesi huyu dawa yake
Au kwa sababu mimi nasali, au kwa sababu mimi nasali.
Msikilize sister kwanza, msikilize sister kwanza.
ndogo, dawa yake ndogo. Kaa chini kabisa, kaa chini. Tena ungekuwa na viatu.
Yaani huyu dawa yake ndogo.
Mi viatu sivui bwana.
Tukipeleka kesi yake mahakamani, hapewi hakimu mwingine.
Yakobo anasali kwa nabii.
Mtumu dawa yake.
Mtumwa chini ya Dominic.
Yakobo anasali kwa nabii na yeye kila siku anachelewa.
Chini ya Dominic blaza utoboi. Chini ya Dominic utoboi, wanakuhukumu huko wanacheka.
Unasikia bro, mmesahau juzi. Sawa.
Ndio.
Sawa.
Wanakuhukumu huko wanacheka. Utoboi blaza, chini ya Dominic utoboi mzee.
Lakini oneze, lakini mimi
Uvuki, uvuki.
Utoboi baba, utoboi.
naambia lakini sasa sikia dada.
Haya, sikia nikwambie kitu kwenye kesi ya Mbarikiwa.
Dominic Mushi.
Juzi, asubiri juzi.
Sikia. Wewe una
Yakobo amechelewa, ametoka kwa nabii. Oh, tunashinda tunakemea mapepo, amerudi usiku amefunguliwa. Lakini mbona mimi tu nikichelewa tu kidogo tena mimi nafanya kazi za maana. Hii si hii nyumba ina sheria, si umevunja
na bado
Wewe leo kilichokuchelewesha nini?
sheria. Kitu kidogo tumevunja. Na leo umeme ulikata, nimechelewa kusaga mahindi ya watu.
si unamjua Neema?
Sikiliza sister, sikiliza sister.
Si unamjua Neema? Neema bado hajafika mpaka sasa. Yeye akifika anaingia. Sheria iko mikononi mwake.
Shida unajifanya mwema blaza.
Shida unajifanya mwema, yani hutaki kutii sheria.
Unajifanya mwema tukikushirikisha habari za mabii, habari za mademu hutaki kuelewa.
Yaani wewe inatakiwa uwe muelewa.
Mimi ndo nimegundua. Mimi ndo nimefahamu sasa hivi.
Hey, blaza
Kingine sasa cha mwisho.
Kumbe nyinyi mnanionea kwa sababu mimi naabudu, kwa sababu mimi nafanya ibada,
chini ya Dominic utoboi.
Unamjua mchungaji Mbarikiwa?
kwa sababu mimi nafanya ibada.
Unamjua Mbarikiwa Mwakipesile? Wewe unamfikia?
Sawa, na Yesu amefungwa hivi hivi, si naye amefungwa hivi hivi.
Wewe unamfikia? Sasa yeye kesi yake imehukumiwa, hakimu anacheka. Unamjua hakimu Mtumu?
Walihukumu wanacheka blaza.
Nikikupeka tena
Walihukumu wanacheka. Blaza utoboi.
Sasa mimi kesi mimi kaka.
yule mwanasheria wa serikali, yaani yule tena kijana yule
Dominic Mushi.
Sasa mimi kitu kadogo tu kuchelewa kwa alafu nyinyi na nyinyi msiwe mnanisi.
ni simple looking. Sikia dogo, sikia dogo.
Hamna blaza, tulia.
Sasa mimi kuchelewa tu kuingia ndani mnaanza kunipeleka mimi kwa nani?
Hebu unajua ninavyoongea usiongee.
Blaza tutakiwasha.
Kakesi kadogo hivi mnanipeleka mimi mahakamani kadogo tu hivi.
Ninavyoongea usio naongea.
Mimi nilikuwa natenda mema, nilikuwa kufanya wema, mimi nilikuwa nasaga mahindi.
Ninavyoongea naomba tuelewane.
Umeme ulikata, umechelewa kurudi.
Ninavyoongea
Niwasagie mama mahindi na narudi nyumbani, mara umechelewa.
Msikilize sister blaza, wewe chini ya Dominic
yani
Si sheria ya hii nyumba.
utoboi, Dominic Mushi.
ninavyoongea utakiwi kunijibu, utakiwi kujibizana.
Hizi sheria sasa hizi.
Amsikilize sister huyo.
Mwanasheria wa serikali kwenye kesi ya Mbarikiwa anaitwa Dominic Mushi.
Hizi sheria nazo za sheria za kipuuzi.
Yaani yule tena wewe mwili mkubwa. Yaani simple looking
Kadogo kadogo kama afukeupe.
Sawa.
but tough in working. Si
Sawa.
Kana kuhukumu
Mchaga yule.
Si mnajidai na Vingereza vyenu mmesoma, na Vingereza
kwa kanacheka.
Kanasema hivi, kalisema hivi.
vyenu, na Vingereza vyenu mmesoma.
Sikia sasa, kalimwambia Mbarikiwa hivi. Wakili wake akauliza Mwabukusi akasema mbona unamuuliza mteja wangu maswali nje na kitu alichokizungumza.
Mwambie huyo, mwambie.
Kale kijana sasa simple looking. Kalisema mimi nina uwezo wa kumuuliza kitu chochote hata kama hajazungumza.
Wakumuuliza chochote.
Sasa unatoboa kwake pale.
Kwa na mimi kakesi kadogo tu hivi.
Chini ya wakili wa serikali Dominic Mushi.
Kama Mbarikiwa amehukumiwa
Mimi nilikuwa nawasaidia watu.
Blaza wewe.
miaka 3, wewe
Wewe na kamwili haka.
Miaka 3 nayo.
Mbarikiwa miaka 3 na siku 14.
Na siku 14.
Kwa nini amefanya nini?
Sema hivyo kama wewe ulivyo.
Usituulize si. Si wewe unafanya kumuigaiga.
Wajamaa wanajua kusali blaza.
Mwache na nyinyi upuzi. Sasa si alikuwa na kesi tu ya kuendesha.
Wajamaa wanajua kusali blaza. Wewe blaza kwanza vaa na kepu kwanza.
Ndio mfundishe.
Toka bwana, acha
Mfundisha.
Vaa na kepu blaza.
Acha mambo ya mtakatifu.
mnanikufuru, mnanikufuru, mnanikufuru.
Utaenda kuvaa jela. Utaenda kuvaa jela blaza.
Ukivaa kepu.
Mnanikufuru bana.
Haya, tumalize sasa.
Mimi niacheni tu niingie, mimi niacheni
Sasa leo uingii.
Tumalize
niingie.
Wewe sister baki naye huko nje mtamalizana.
nikwambie hivi. Hii kesi ngoja nimwelekeze kwa mwisho.
Lakini bro, sio
Ila napo napoteza muda wangu
Blaza
binadamu, sio binadamu.
hapa.
utamalizana kwanza, vaa na kepu mzee.
Mimi nilikuwa na sasa muona anavalishaje nikofia mimi muuni
Vaa na kepu blaza.
Napoteza na muda wangu, napoteza na muda wangu tu.
mimi na nikofia wako bana.
Vaa na kepu hiyo.
Basi unalala hapa hapa.
Lakini sister, vitu vingine mwe mnaangalia.
Wewe utalala nje.
Mimi nimechelewa.
Yaani leo unalala hapa.
Wewe sister kama na leo utampa favor basi
Hizi sheria zinapitaje sheria kwenye
Siwezi
mtalala wote nje.
ubinadamu?
kumpa favor. Yaani leo unalala hapa hapa.
Wamama watu wamechelewa kusaga, umeme ulikata.
Unasikia?
Nimechelewa tu kidogo, nimechelewa tu kidogo, nilikuwa nasaga mahindi.
Kusaga nini? Jiongeze.
Sister leo utalala nje kama na leo utampa favor.
Tatizo unajifanya kutenda mema, kufanya mema.
Hizi sheria hizi.
Kwani ungefunga mashine ukaondoka ingekuwa nini yaani ungepungukiwa nini kwa mfano?
Hizi. Sasa mimi ningewachaje wamama watu wana siku mbili umeme mnakatika kila siku.
Walala njaa huko sasa hatuyajui hayo.
Kwa nini
Wakilala na njaa.
Wewe familia yako ile.
hamjui kama umeme mnakatika?
Wakilala na njaa.
Bro, wewe jana umetoka umeenda shule, sio familia yangu lakini si wote wa Tanzania, wote ni binadamu.
Familia yako blaza. Watoto wako. Watoto wako wale
Unajua huyu tunachelewa kwa kujibishana naye.
Leo kwangu kesho kwako bro.
wanakuhusu.
Leo kwangu kesho kwako.
Wewe damu yako hiyo.
Kwanza unatuchelewesha tu bila sababu hapa.
Anyway, endelee na maisha ya Nitaruka hata ukuta.
Leo yani ulale hapa hapa na kwa taifa yako. Uruke uone, uruke uone.
Nipelekeni tu kwa hakimu wenu, nipelekeni tu kwa kote.
Tunakuitia mwizi. Yaani uruke ukuta, uvuki.
Blaza chini ya hakimu Mtumo ukiruka ukuta utoboi.
Kwanza na Dominic Mushi.
Sawa tu, fungeni tu nyinyi, si mmezoea
Utoboi bro.
Uvuki, uvuki.
Sister wewe ingia ndani, fanya kuingia ndani.
Tena hapa, hapa tena akija au nimsubiri hapa hapa dadangu anakuja, dadangu kipenzi sana.
visheria gani hivyo? Nyinyi si mnajipendelea, nyinyi si mnajipendelea, si mnajipendelea.
Yaani wewe
Ingia ndani, achana na huyo bwana.
Nikichelewa tu mimi umechelewa, sheria ya nyumba yetu umevunja sheria, umevunja sheria.
unatakiwa ujiongeze. Ile ya kwanza muda wenyewe umeenda.
Amwangali
Haya, haya.
Vipi mtoto wa kiume anafanya
nimevunja sheria,
Haya.
unasali sali?
nilikuwa nasaga mahindi, mashine umeme mnasumbua.
Hamna bwana, kaa huko huko.
Hizi sheria za nyumba. Nyumba zingine za kuhama tu jamani. Unaanza kujutia kwani nilizaliwa kwenye hizi familia.
Blaza acha makelele hapo nje.
Sasa mimi nimechelewa tu, nilikuwa nasaga mahindi nimechelewa tu.
Acha makelele mzee.
Lakini wanapita wengine hapa wanaingia, walikuwa kucheza mpira wanapita tu kirahisi.
Bado naongea.
Toka bana, nifungeni tu, simesema mnanifunga siku hakimu nani, pelekeni. Na mnanitishia mimi.
Yaani wewe dawa yako ndogo, mtumu dawa yako.
Nende mnanitishia nini?
Kurukaruka huko nje.
Hamwangalii watu wema. Kaka anashinda kila siku anacheza mpira. Kila siku anashinda anacheza mpira alafu mnaanza kuna nini kunisumbua sumbua tu mimi. Sheria, sheria, sheria. Mwa mnaangalia muda mwingine sheria zisiwe zinapita ubinadamu. Sheria. Sasa mfungulieni huyo bamedi wenu maana mnasema nyinyi watu wema hapa.
Odi.
Na wewe kaa huku umechelewa kurudi bana.
Umechelewa kurudi na wewe kaa huku.
Nimekuja.
Sister, umechelewa na wewe kaa huku bana.
Umeshafika. Anaingia ndani sio udogo.
Uone mimi nimechelewa, mmeanza kupitisha watu.
Wewe kwanza tu.
Wao.
Hebu nijifunge kikoi vizuri
Nishakwambia kaa chini brother, vipi?
Mbona wewe amechelewa amekuja nyuma yangu hapa nataka kupita.
nikuwao vizuri kabisa.
Wewe bwana sina yako ifanya mwema
Acha wewe, acha wewe.
Wao jamani,
mzee, mwema.
Huyu huyu si amechelewa.
Wao dada, karibu sister.
wao. Wao kabisa
Unajifanya mwema.
Wao.
wao.
Acha bana,
Hey.
Karibu sana.
acha bana tu.
Asante,
Tuheshimiane bana, tuheshimiane.
Pepo unaingia.
nashukuru.
Mimi yenu haya bana.
Napenda. Yaani we acha.
Hao ndo watu bwana.
Ah, sister.
Ndo maisha ndo haya.
Subiri sasa. Hii sheria hii nyumba ukichelewa tu unabaki nje, si ndio?
Ndio.
Mimi nimechelewa kwa sababu umeme ulikuwa umekatika. Wamekuja wamama, umeme mnavyorudi mahindi yamejaa pale na kukoboa mahindi watu wakale nyumbani.
Achana kumsikiliza na huyu dogo naye, ingia ndani kwanza.
Amekuja kaka hapa kucheza mpira amechelewa ameingia.
Aya, tumsikilize alikuwa wapi?
Wewe sasa sina umechelewa. Tukae wote huku.
Tumsikilize alikuwa wapi?
Walikuwa wapi kwani?
Ulikuwa wapi?
Mimi bwana nilikuwa huko.
Ehe. Ehe.
Yaani huko kupata habari njema. Au niwaambie.
Umbea.
Habari mpya hizo.
Hey.
Umbea tu, umbea.
Ehe.
Yaani nakwambia we acha tu.
Ndio.
Hebu niingie kwanza ndani. Huyu tuachane naye kwa sababu huyu,
Huyu wa kulala hapa hapa.
Sasa nyinyi hii nyumba mimi
yaani huyu lazima awe anabaki hapa kwa sababu gani?
Huyu wa kulala hapa hapa, huyu wa kulala hapa hapa.
Mimi nimetoka huko, zipo nyingi habari.
sehemu tu kwenda huko bana.
Kwa hiyo tutaenda
Si nyinyi
Ehe.
kuzungumza,
Na habari za Mbarikiwa aliyehukumiwa, umesikia hizo?
mnajidai tu.
Ah, mwenzangu. Hey.
Hamjasikia sana?
Ndio maana nakwambia
Sasa nikwambie, huyu dogo huyu tumemwambia dawa yake ndogo.
Kweli.
Kesi yake tunaipeleka kwa Ntumu.
Mimi najiendea tu kwa rafiki yangu. Kama kulala nje bora tu.
Ila kweli.
Kesi yake tunapeleka kwa Ntumu, hakimu aliyemhukumu
Najiendea tu kulala kwa rafiki yangu.
Blaza wote ukirudi baadaye sikufungulii.
Mbarikiwa na mwanasheria wa serikali
Mimi ndo niko hapa, mimi ndo top.
Ndio.
Nikija baadaye ni nakuotea umesinzia na sukuma
anaitwa Dominic Mushi.
Yule, yani yule hanaga mzaa, hanaga mzaa kabisa.
geti naingia ndani. Ukizingua mimi nalala hapa. Ukizingua mimi nalala hapa.
Eti anaingia ndani.
Ndio.
Akiruka fence huyu.
Sio kuruka fence. Si nyinyi mnazingua. Mimi naenda kuongea tu na rafiki yangu. Kama atakubali mimi nalala huko.
Usio mkaidi, usio
Mimi hata
Yani
mkaidi.
kama sheria yenu hairuhusi kulala nje, mimi
Usio mkaidi, usio
Blaza
kama mnazingua nalala
mkaidi kabisa.
uingii.
nje.
kwanza achana naye, utuingie ndani, achana naye.
Ikifika hamna mimi nitalala hapa.
Achana naye.
Aisee, twende bwana.
Yaani leo unalala hapa hapa.
Kama sio na mimi nitaotea usi anasinziaga
Unalala hapa hapa.
Blaza mimi ndo niko
huyu.
Unalala hapa hapa.
Usi anasinziaga
getini hapa.
Njoo mdogo wangu, njoo, mdogo wangu njoo.
sinziaga huyu. Wewe ukisinzia tunasukuma geti
Mwamba,
Njoo na
naingia.
mwamba niko hapa.
njoo.
Ukinikosa mimi nalala hapa.
Eti unasemaje? Eti huyu.
Bora mimi.
Nyesi mlikuwa kwenye mpira kucheza mpira. Simecheza, simefanya mazoezi mwili yaani umekuwa fit.
Ndio.
Wewe unaona tumfanyaje huyu? Tumkomeshe huyu.
Akomeshwe.
Yeye
Akomeshwe huyu.
Afu dogo wewe ndo
akomeshwe.
Akomeshwe huyu tena.
unakula kula sana.
Akomeshwe.
Yaani huyu akomeshwe huyu, akomeshwe
Afu dogo wewe unakula kula sana.
Akomeshwe blaza,
huyu.
Afu dogo unakula kula
ukomeshwe.
Akomeshwe mpaka
sana. Mimi nilikuwa kusaga mahindi, nafanya vitu vya maana, nimechelewa kwenye
Haiwezekani kabisa.
kwanza tunachelewa, tunapoteza muda
vitu vya maana, mnaleta sheria kwenye vitu vya maana.
Kwanza
Vitu vya
Anatupotezea.
nenda, nenda kwanza bwana, nenda bwana,
kijinga sheria hazizingatiwi.
Aya, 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 nenda nenda na
nenda.
Poa tu.
mnajifanya wema.
Poa tu.
Wema wapi? Wema wapi?
Hakuna cha wema, hakuna
Poa tu.
Nenda akupe chumba cha kulala leo huyo Yesu.
cha wema.
Poa tu, poa.
Kamwite huyo Yesu akupe chumba leo.
Ah, usijali.
Ehe, sasa hivi nachokitaka unipe habari za Mbarikiwa.
Mimi ndo natoka huko. Ndio.
Unasemaje?
Aisee.
Samani bwana, ila yule dogo tunamuonea.
Ndio. Tunafanyaje?
Dogo yule ni mwema.
Unamwona huyu? Yaani mwema.
Hivi huyu kachanganyikiwa?
Hebu.
Ukimpeleka kwa Ntumo na yule Dominic, mimi nilikuwepo siku ya hukumu bwana.
Huyu nadhani kachanganyikiwa.
Sawa.
Ndio.
Walimhukumu Mbarikiwa akiwa anacheka. Yule dogo atamuumiza yule.
Hey, huyu anaongea
Kweli kabisa nakwambia.
Anajiona kweli atakiongea huyu.
nini huyu?
Hebu tumpe sekunde 3 tu.
Hivyo unajitambua vizuri?
Mema yake, yani wema wake ukoje kwa mfano yule
Nadhani tumpe sekunde hata moja.
Yule dogo mwema, angalia maisha yake anavyoyatoa, anawasaidia watu, anafanya kazi mitaani hapa.
dogo unavyosema mwema. Anawasaidiaje? Anawasaidiaje kwa mfano? Kwa kufanyaje?
Kama vile anawasagia mashine, mama wengine anafika pale hawana hela, anawasagia bure, wabibi wala hawajiwezi.
Yaani anatupotezea muda huyu. Anatupotezea muda.
Kweli kabisa sasa mimi nakwambia.
Yaani anatupotezea muda.
Awe mwema,
Unaongea nini?
Ila ajira yangu mimi naipenda, ajira yangu mimi
asiwe mwema, sisi hayatuhusu.
Ah,
naipenda.
Na
Kwa hiyo
kabisa kabisa.
kanasema nini aka? Unasema?
Ni kweli.
Na unaongea nini? Tena yani wewe hawa ndio kuchana masikio hawa.
Hivi aka tutakachapa. Wewe tutakuchapa.
Unasema hapo kanacheka eti.
dogo twende,
Kaone.
Mwema wapi?
achana nao.
Yaani nakwambia.
Hivi nadhani wewe hauna habari sawa sawa. Mimi sasa kwenye hukumu nilikuwepo.
Yaani ulikuwepo.
Nilikuwepo, amehukumiwa miaka 3 na siku 14.
Usiniambie. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu.
Nikae chini ndo tanielewa.
Miaka 10 na ngapi?
Miaka 3 na siku 14.
Nilijua siku 14.
Halo sister, sister, sister.
Amehukumiwa.
Sister.
Amehukumiwa. Tutawapeleka kule.
Hebu tuendelee na stori zetu.
Wacha tuendelee na kwetu. Sasa basi, hukumu ya Mbarikiwa imetoka jana.
Aisee, ndio.
Leo tarehe ngapi?
Usiniambie.
Sio tarehe 30, tarehe 29 jana imetoka.
Leo tarehe 30.
Habari yani ukiingia kwenye mitandao na kwa watu.
Habari njema ndo hiyo ya Mbarikiwa.
Yani habari ndio hiyo, habari ya hukumu ya Mbarikiwa.
Hey, hey.
Ehe. Sasa yule tutakumkomesha ni kimoja tu, tukimpeleka kwa Ntumu. Yule hakimu yule.
Yule jamaa hatari yule.
Mimi nilisikia hata wafungwa walio kule gerezani kule wa mahabusu wale.
Ndio, ndio.
Yani wakipelekwa wakiambiwa hakimu wako ni Ntumu, mioyo inashtuka inalia pa. Umeona?
Aisee, yule jamaa ni hatari.
Yani yule sasa huyo sasa yupo komesha yake.
Yule ni hatari aisee.
Anaitwa Dominic Mushi.
Nani huyo? Dominic?
Mushi. Sijui Mchaga, yani yule ni simple in looking but tough in working.
Hey, usiniambie.
Unamjua Mwabukusi? Mwabukusi kwake amekoma. Amemwambia hivi Mwabukusi, kama njoo tusogee pale, tusogee pale.
Hey, aisee.
Amemwambia Mwabukusi hivi.
Ndio.
Anasema Mwabukusi alimuuliza akasema, wewe mbona unamuuliza mteja wangu maswali ambayo yako nje na kitu alichokiongea?
Alimuuliza ndio, ndio, nasikia hivyo, nasikia hivyo.
Alisema hivi, alimwambia hivi, wewe unasema Akasema yani mimi na uwezo wa kumuuliza, yani mimi na uwanja mpana naweza kumuuliza kitu chochote.
Basi ni jeuri.
Huyo Dominic nadhani sijakutambulisha vizuri. Huyo ni wakili wa serikali.
I say?
Mama. Yule sasa Unafikiri amechomoka?
Ndio.
Ile dogo yule. Eti kajifanya. Na kauliza kanajibu jeuri. Na kauliza wewe ulikuwa wapi? Eti mara wao umeme ulikatika, umeme ulipokatika, watu walikuwa wanaleta mahindi, nimeanza kuwasagia kwa sababu kina mama walikuwa wanasema watoto wako wanalala, watoto wao wanalala na njaa, umeme nyumbani, umeme umekatika, hawana unga, niwasagie, si nini. Kanajibu jeuri. Nimesema yani yule
Huyo mtoto itabidi apelekwe
huko huko, yani wakili, huyo wakili wa serikali Dominic Mushi havuki. Kama vijana ukikaona Dominic Mushi. Mushi.
Aha, hilo
Simple in looking but tough in working. Ukikaona kepesi kepesi, lakini maneno na matamko mazito.
Usiniambie.
Hachomoki wewe, hachomoki.
Yesu. Ni saa 8 hii. Nikajua kutakuwa kumekucha. Lakini Mungu asante kwa kuwa bado wanyama hawajanikula. Sio mbaya. Lakini Mungu ujulikane tu. Hizi nyumba tu zenyewe tuna kazi na sheria za ajabu.
Ila ya maisha ya ajabu sana ya maisha. Wewe umelala hapo, umelala hapo.
Sasa nyinyi jana si mmesema nyinyi sheria zenu.
Sasa njoo uone.
Nilikwambia. Huyu dogo anastahili adhabu huyu.
Mungu atakuja
Anastahili adhabu huyu dogo.
Hivi tuongee vizuri. Sasa alipolala hapa vibaka wangempora usiku, wangemuua hapa mlangoni. Sisi kiasi tungefanyaje?
Au angekuchoma kisu angekuwa
Ni balaa kusema mimi baridi imenipiga hapa afu mnaanza tena kuniamkia. Kwa hiyo mmelala mnaniota.
Sister ndo mimi nakwambia huyu dogo kazidi.
Amezidi.
Huyu dogo tumchukulie hatua. Tumchukulie hatua dogo. Iwe fundisho.
Sana. Sasa wewe kwa nini ukalala ndani kwanza?
Unakumbuka maneno Unakumbuka maneno ya yule wakili wa serikali?
Kwa nini ukalala ndani? Yupi
Akati anamwambia akati anatoa anamwambia hakimu ya kwamba apewe adhabu kubwa ili iwe fundisho kwa wengine.
Yule ndo mzuri. Na wakati mawakili wengine wanasemaga mpunguzie adhabu, yeye akisema apewe adhabu kubwa.
Kubwa. Huyu dogo naye anasema huyu dogo akapewa adhabu kubwa iwe fundisho kwa wengine wenye jeuri.
Lakini nyinyi Nimelala nje.
Kulala nje hakuruhusu.
Nimelala nje, nimepigwa na baridi.
Sisi haituhusu.
Sasa
Kwa nini umelala?
Sasa ulivyolala hapo wezi
Hauna marafiki.
Lakini nyinyi si nimegonga hapa jana ndo mmekataa kunifungulia.
Hauna marafiki wewe.
Kwa mnataka mnipe kesi mimi jana si nimegonga hapa mmekataa kunifungulia.
Huyu dogo kapewa adhabu kubwa ambayo itakuwa fundisho.
Nimeenda kwa rafiki yangu nimemwachia baskeli.
Lazima.
Nimeenda kwa rafiki yangu nimemwachia baskeli
Yaani Yaani unaacha baiskeli afu unakuja kulala hapa nje.
Sasa mnataka wangeiba baskeli.
Uliomba baskeli ungelala kwake.
Unastahili fundisho.
Wangeiba baskeli.
Si ungelala kwako rafiki yako.
Unastahili fundisho kwa wengine.
Wewe unafikiri giza leo usiku wote
Huyu dogo tumpeleke kwa hakimu.
Hapana majibu jeuri. Tumpeleke huyo.
Sio jeuri, mimi
Akawe
Tumpeleke.
sikufanya kosa.
fundisho kwa ajili ya wengine.
Kazi ndogo, kazi ndogo, kazi ndogo. Itabidi apewe fundisho ili wengine
Unakumbuka Dominic Mushi, wakili wa serikali, akati anamhukumu Mbarikiwa.
Nifanyeni mnavyotaka. Nifanyeni Nifanyeni mnavyotaka.
Akasema apewe adhabu kubwa ili iwe fundisho kwa wengine.
Akiwa anacheka yani anatabasamu.
Nifanyeni mnavyotaka, nifanyeni mnavyotaka.
Akiwa anatabasamu.
Dogo uende.
Na yule hakimu yule, ulimwona yule hakimu yule?
Nyumba
Uende kwa mtumu.
Ulimwona yule hakimu Mtumu?
Nyinyi simeamua.
Ye hana mengi.
Nyinyi simeamua.
Hana mengi. Amefika pale, amehukumu, hakuna cha faini, hakuna cha mtumia kujieleza, sijui nipunguzie adhabu. Ameondoka na miwani yake.
Chap kwa haraka.
Chap kwa haraka. Yule ndo mzuri yule.
Dogo uende kwa fundisho.
Ya, wewe, yani yule ndo dawa yako, yule ndo dawa yako.
Toka jana simesema.
Kwanza asikusumbue, asiongee sana huyo. Dawa yake ndogo huyo. Awe fundisho kwa wengine.
Hamna.
Mimi jana nimegonga mlango.
Unastahili fundisho, Tulia, tulia dogo.
Mimi jana nimegonga mlango hamjafungua. Sasa mnanipa kesi kwamba nimechelewa kuingia ndani wakati nyinyi mligoma kunifungulia mlango.
Tulia dogo. Unastahili adhabu wewe.
Ila wewe dada katili. Nikakosa tu kadogo lakini
Katili ndio utaona ukatili wangu sasa.
Kisha wewe unaingia tu yule hakimu lako.
Yaani nimesema hivi. Nimesema hivi, nikisubiri kupambazuke, asili itapoa. Kwa hiyo kabla ya kujapambazuka twende, yani asubuhi tukute pale pale.
Sasa Mimi nimelala nje bado natetemeka baridi.
Saa 11 twende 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 kwa hakimu, twende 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 twende.
Unaanza kunipeleka kwenye kwa kihakimu chako hicho.
Tena leo hukumu. Kwa hakimu Mtumu leo hukumu.
Mimi siogopi hakimu wako. Kakosa kadogo.
Hapa tumekuja mbele ya mahakama kama mheshimiwa ulivyokuwa umeahidi kwamba leo ni hukumu.
Naam.
Basi mtuhumiwa niko naye hapa.
Ndio.
Nadhani tuko tayari.
Unaweza kuchukua siti. Mtuhumiwa simama hapo.
Mheshimiwa Hakimu, Kwa jina naitwa Dominic Mushi, wakili wa serikali. Kwa sisi upande wa serikali tuko tayari kuendelea na hukumu hii.
Jalada ambayo imeletwa kwa ajili ya mshtakiwa, upande wa jamhuri na upande wa mshtakiwa, tetezi ulisikilizwa na mashahidi wamesikilizwa. Kwa sisi kama mahakama leo tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 2023 tunatoa hukumu juu ya ndugu Petro kwa sababu ya makosa ambayo amefanya, na tutatoa adhabu kubwa ili ikawe fundisho kwa watu wengine, ambapo watu wengine hawatarudia kufanya kosa kama hili. Basi kuanzia leo tarehe 29 ninamhukumu Petro miaka 3 siku 14 mpaka hapo atakapokuja kutoka gerezani. Basi kesi imeishia hapo na basi polisi wetu wakamchukua.
Ila Dominic, pongezi kwa kazi nzuri uliyofanya. Mungu atakulipa sawa sana kazi uliyofanya. Asante.
Yaani mtu hata kujitetea hakupo. Jambazi. Yaani hata kujitetea tu, hata kusema labda atamke hata maneno mawili matatu. Kweli jamani, inawezekanaje?
Wamemhukumu kama walivyomhukumu
Kama Mbarikiwa vile vile. Vile vile ni kweli na kumbukumbu zangu ni ukatili. Ndio. Mungu wangu, miaka 3 kwa kosa gani? Yaani kiuhalisia kabisa hii kesi ilikuwa ina faini.
Sasa hawajaruhusu hata kujitetea.
Yaani moja kwa moja miaka 3 na siku ngapi? 14. Yaani kama Mbarikiwa, Mungu
wangu. Kama alivyohukumiwa Mbarikiwa, hakuna kujitetea kwamba labda atapunguziwa miaka au faini.
Ikija hapo apewe mawili au kupewa faini. Sasa yeye kampeleka moja kwa moja Sio haki kabisa.
Tuone panapovuja.
Hatuna namna.
Ukitenda mema ni kwa ajili yako,
Lakini Mungu, ukitenda wema ni kwa ajili yako mwenyewe, na ukitenda ubaya ni kwa ajili yako
Kweli kabisa, kweli. Ukitenda wema ni kwa ajili yako mwenyewe, ukitenda ubaya ni kwa ajili yako
na
mwenyewe.
Acha inyeshe
kabisa.
Tuone panapovuja. Ukitenda mema ni kwa ajili yako mwenyewe, na